Yes bana, moja kati ya watu ambao wamehudhuria kwenye Ibraah Homecoming ni mfalme wa mduara bwana Ali Tolo. Inakuwaje brother?
Shwari, niambie.
Shwari?
Shwari kabisa.
Hivi unataka kuniambia umevuka maji kutoka Zanzibar ama sasa hivi tuna makazi yetu ni hapa hapa Dar es Salaam?
Bila shaka, bila shaka.
Mimi Dar es Salaam ndio nyumbani sasa hivi.
Ya, mimi sehemu zote sababu ni Mtanzania nahusika kukaa sehemu yoyote. So, yeah.
Pole kwanza na safari pia.
Asante, nashukuru.
Ni kitu gani ambacho kimekufanya wewe siku ya leo kuweza kuungana na Ibraah kuja Mtwara?
Ni ushirikiano tu wa kukuza muziki wetu, lakini kupeana support. Hicho ni kitu kikubwa ambacho kimenifanya niwepo. Heshima yangu kwamba brother, heshima yako hii. So fanya kile ambacho ulifanya, tunaaminia. Basi.
Show za mikoani umekuwa ukifanya sana.
Yeah.
Ni changamoto gani ambayo umekuwa ukikutana nayo mikoani, kwa sababu tunafahamu kama watu wa Dar es Salaam ndo kama wana vibe kubwa sana hivi?
Amna, mkoani una vibe kubwa sana kuliko Dar es Salaam. Kwa sababu watu wa Dar es Salaam wanaamini wote ni mastaa, lakini mkoani wao wanaamini kwamba wapo kwa ajili ya kupokea burudani za ndugu zao kutoka sehemu yote katika Tanzania. Kwa hiyo ni hivyo tu. Sina changamoto ambayo ninaipata zaidi ya furaha. Napata furaha nikienda kufanya show mkoani. Yeah.
Kitu ambacho unakizingatia sana kabla ya kupanda stejini kitu gani?
Cha kwanza nachozingatia ni heshima. Kwa sababu msanii ili ufanye vizuri lazima uwe na heshima kwa watu ambao wamekuja kuangalia. Kwa hiyo mimi huwa mara nyingi sana naweka heshima. Namuomba Mwenyezi Mungu anijalie kazi yangu iende salama, lakini nawaheshimu watu wote waliopo. Mimi nathamini sana mashabiki kuliko hela ambayo wao wanatoa kwenye mlango. Yeah.
Hivi karibuni mfalme umetuambia bwana tayari una album mbili umeshaziandaa, ni kweli?
Yeah, ni kweli kabisa, na kutakuwa kuna utofauti sana. Watu wasubirie experience. Nimejiupdate sana. Kwa hiyo sitaki kuongea sana, nataka watu waje kusubiri kazi za AT, afu ndo wao watazungumza kupitia kazi. Mara nyingi nimekuwa nikifanya vitu ambavyo vinatokea baada ya miaka miwili. Kwa hiyo kama vile watu sometimes hawaelewi ninachokifanya. Kwa mfano, Tanzania mziki wa reggaeton ambao wanafanya sasa hivi akina Jay Melody nani, mimi ndo mtu wa kwanza kuanzisha kufanya huo mziki, unajua. Nilifanya nyimbo yangu ya raha zako, raha zako zote wewe unipe mie tu. So ni style ambazo sasa hizi kama ni mpya, lakini kwangu kama nimeshavuka, ni mziki mzuri, wanafanya vizuri vijana. Lakini pia niliwahi kutoa ngoma inaitwa Drama miaka mitatu iliyopita. Lakini ukisikiliza essence ya WIZ Kid na Drama ya kwangu zina uwiano mkubwa sana. Wakati natoa kuna mtu aliniambia bana, huu mziki kama bado hawataelewa. Kwa hiyo nimeshagundua kwamba mara nyingi huwa naangalia kujiupdate zaidi. Lakini sasa hivi nimepunguza. Kwa hiyo kama tuko mwaka 2022, kwa hiyo nitatengeneza tu mwaka 2023, sitengeneze tena 25, itanigharimu kwa sababu muziki wenyewe utakuja kufika ule time alafu unaonekana mbona kama bro alipoteza. Lakini for all in all, mimi naamini kuna kitu kikubwa sana kutoka kwa AT na watu watajifunza vitu vingi pia kutoka kwangu. Natakiwa kufanya kazi albamu mbili, moja ya mduara, moja sio ya mduara. Yeah.
Zinatoka vipi sasa hivi?
Itatoka ya kwanza ya mduara na nyingine itafuatia. Tunaweza tukabishana hata baada ya miezi mitatu. Kwa sababu zote ziko tayari, ambayo ni moja tu ambayo nilikuwa nasubiria MR Blue aweze kuingia kumaliza kunitengenezea history ya muziki wangu. Yeah.
Unataka kuniambia MR Blue amehusika humo ndani?
Blue atakuwepo.
Msanii gani mwingine mkubwa ambaye amehusika kwenye albamu yako?
Nilifanya collab international, kwa hiyo situzungumzii, lakini wakati natoa watu watakuja kuona. Huu mchezo wa kuchezesha mabezi kwenye ngoma za mapiano tushachezesha kwenye ngoma ambayo miaka mitatu iliyopita kabla muziki huu haujazaliwa. Kwa hiyo wasubiri kuja kusikia, kwa sababu wengi walisikia tu AT kuna msanii wa kimataifa akifanya naye collab, ila hawakujua ni nani. Kwa hiyo wasubiri, lakini kuna wasanii wa Marekani ambao wanafanya nao kazi
Fanya kazi na wasanii wa Marekani.
kabisa bro.
Bwana, hii albamu itakuwa kali sana huyo.
Nimefanya kadri ya uwezo Mungu alionijalia. Kwa hiyo naomba tu itakapotoka watu waielewe. Kwa hiyo itakuwa faraja kwangu mimi, lakini itanipa mzuka zaidi ya kufanya vitu vizuri zaidi.
Maneno ni mengi sana kwamba pengine muziki huu wa mduara kama umekuwa unalegalega sana sasa hivi, na ukiangalia watu wanamwangalia AT sana kwa sababu ndiye ambaye kama ameonyesha mwamko mkubwa sana na muziki wake umekuwa ukipenya sehemu tofauti tofauti. Wewe una lipi la kusema kwenye?
Amna, mimi nafikiri watu tu hawajaamua kufanya kitu chochote. Watu wakiamua kufanya, kukimbilia kinakuwa kikubwa. Kwa hiyo mimi nafikiri watu tu ule uoga mwingine anahisi kwamba mpaka atoke Zanzibar au atoke Tanga au wapi. Kwa hiyo kama mzigo mzima umeniachia mimi, lakini watu wasiogope, ni mziki wetu kama Watanzania.
Tunapaswa kufanya kwa ari zote, kwa sababu hatuna namna nyingine, ndio tulichojaliwa nacho. Lakini mduara ni mziki mkubwa sana, na ukitaka kuamini hicho, kuna watu ambao tulitoa nyimbo, mimi niachie nyimbo inaitwa Shilingi siku moja na wasanii wa Bongo Flava hawajafika hata 200,000 kwenye viewers mpaka leo, wakati hiyo mduara ya kwangu inakwenda kwenye milioni 2 na. Kwa hiyo ni vitu vidogo tu, Watanzania wanapenda kila kilicho chao. Sasa tofauti ni kinapoa promo kiasi gani kwenye medias, hayo sasa ndio yanakuwa nje ya uwezo wangu.
Umekuwa ukijiweka wazi kwamba ni mwanafamilia wa Konde Gang na pengine sasa hivi haya mambo ya utimu na nini huwa kama yanaathiri hivi pale ambapo mtu anajiweka wazi kwamba mimi ni sehemu fulani ndio nyumbani, basi wengine kama wanakuwa na kacha hivi. Hii kwako imeathiri vipi muziki wako na ukaribu wa watu?
Mimi nafikiri wanaonielewa wananielewa, nafanya kazi. Kwa hiyo hata msanii mwingine akija kama tunataka tufanye kazi kwa mujibu wa maslahi ya nchi yetu, nafanya naye kazi. Sasa hawezi mtu akanizuia kwamba sifanye kazi na kina Ibra, no. Mimi ni mfanya biashara, nafanya biashara kila mtu. Kwa hiyo wewe ukinichukulia mimi timu yangu, kama hutaki kufanya kazi na mimi, mimi siwezi nikakubembeleza kwa sababu ni maamuzi yako. Lakini mimi nipo huru kufanya kazi na mtu yoyote. Kwa hiyo mimi nafanya kazi na wala sijaikuwa limit na mtu kama Harmonize usifanye na huyu na huyu, no. Bro, fanya kitu kizuri ambacho watu wanapenda. Basi.
Unataka kuniambia ulishawahi kujaribu kugonga hodi upande wa pili kule ikashindikana?
Sitaki kuzungumzia, umeelewa? Lakini to be honest, anakaribishwa yoyote kufanya kazi na mimi. Yeah.
Mimi nishukuru sana bwana, nikuache uendelee kujiandaa kwa ajili ya
Tanzania wanapenda kila kilicho chao. Sasa tofauti ni kinapoa promo kiasi gani kwenye medias, hayo sasa ndio yanakuwa nje ya uwezo wangu.
Umekuwa ukijiweka wazi kwamba ni mwanafamilia wa Konde Gang na pengine sasa hivi haya mambo ya utimu na nini huwa kama yanaathiri hivi pale ambapo mtu anajiweka wazi kwamba mimi ni sehemu fulani ndio nyumbani, basi wengine kama wanakuwa na kacha hivi. Hii kwako imeathiri vipi muziki wako na ukaribu wa watu?
Mimi nafikiri wanaonielewa wananielewa, nafanya kazi. Kwa hiyo hata msanii mwingine akija kama tunataka tufanye kazi kwa mujibu wa maslahi ya nchi yetu, nafanya naye kazi. Sasa hawezi mtu akanizuia kwamba sifanye kazi na kina Ibra, no. Mimi ni mfanya biashara, nafanya biashara kila mtu. Kwa hiyo wewe ukinichukulia mimi timu yangu, kama hutaki kufanya kazi na mimi, mimi siwezi nikakubembeleza kwa sababu ni maamuzi yako. Lakini mimi nipo huru kufanya kazi na mtu yoyote. Kwa hiyo mimi nafanya kazi na wala sijaikuwa limit na mtu kama Harmonize usifanye na huyu na huyu, no. Bro, fanya kitu kizuri ambacho watu wanapenda. Basi.
Unataka kuniambia ulishawahi kujaribu kugonga hodi upande wa pili kule ikashindikana?
Sitaki kuzungumzia, umeelewa? Lakini to be honest, anakaribishwa yoyote kufanya kazi na mimi. Yeah.
Mimi nishukuru sana bwana, nikuache uendelee kujiandaa kwa ajili ya performance.
Asante sana, nashukuru sana.